Wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Moyo wangu ulihuzunishwa chini ya uso wa Yehova, na chini katika shimo ambamo dhambi zangu ziliniburuta. Nilimlilia Bwana kutoka matope yenye kina kirefu, akanileta kwa upole hadi kwenye siku ya dhahabu. Alinitoa matopeni, kanisimamisha kukaa mwambani. Nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Akaniweka kwenye mwamba imara kando yake, hatua zangu zilithibitika, nami nikakaa hapa. Hakuna hatari ya kuanguka nikiwa hapa, bali nimesimama kwa neema yake mpaka nipate taji. Alinitoa matopeni, kanisimamisha kukaa mwambani. Nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Alinipa wimbo ulio wimbo mpya wa sifa, mchana na usiku nota zake tamu itazinua. Moyo wangu umefurika, nina furaha na huru kumsifu mkombozi wangu aliyeniokoa. Alinitoa matopeni, kanisimamisha kukaa mwambani. Nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Nitaimba rehema zake za ajabu kwangu, nitamsifu mpaka watu wote wauone wema wake na rehema zake. Nitaimba wokovu nyumbani na ng'ambo, hata wengi watakapoisikia kweli na kumtumaini Mungu. Alinitoa matopeni, kanisimamisha kukaa mwambani. Nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Hebu tumpigie makofi kwa sauti. Haleluya! Alinitoa matopeni, kanisimamisha kukaa mwambani. Nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Ubeti wa pili, akaniweka kwenye mwamba imara kando yake, hatua zangu zilithibitika, nami nitakaa hapa. Hakuna hatari ya kuanguka nikiwa hapa, bali nisimame kwa neema yake mpaka nipate taji. Alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani. Nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Mara moja zaidi, alinitoa matopeni, kanisimamisha kukaa mwambani. Nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Hebu tupige makofi kwa mara nyingine. Hebu nisikie utukufu kutoka kwa kanisa langu. Amina. Je, hilo alikufanya ujisikie vizuri tu kumsifu na kumwabudu Bwana? Bwana sifiwe. Alinitoa matopeni, kanisimamisha kukaa mwambani. Nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya. Bwana sifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
We're anchored on that rock.
Lo, tuko kwenye huo mwamba. Amina. Bwana asifiwe.
Come on, you love the Lord.
Twendeni enyi mumpendao Bwana Yesu. Alinitoa matopeni, kanisimamisha kukaa mwambani. Nafsini mwangu ameweka wimbo leo, Wa sifa.
Second verse again.
Haleluya. Ubeti wa pili tena.
He placed me up on
Akaniweka kwenye mwamba imara kando yake, hatua zangu zilithibitika, nami nitakaa hapa. Hakuna hatari ya kuanguka nikiwa hapa, bali nisimame kwa neema yake mpaka nipate taji. Alinitoa matopeni, kanisimamisha kukaa mwambani. Nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa. Haleluya, amina.
Amen. Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Thank the Lord for that rock.
Asante Bwana kwa huo mwamba.
Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen. You may be seated.
Amina. Mwaweza kuketi.
Glory.
Utukufu.
Amen.
Amina.
I hope you're under great anticipation, excited, ready for something to take place.
Natumaini mko chini ya matarajio makubwa, mmechangamshwa tayari kwa jambo fulani kutukia.
Who's ready for something to take place?
Nani aliye tayari kwa jambo fulani kutukia?
Oh, it's got to happen.
Lo, ni lazima litokee.
It's got to happen tonight.
Ni lazima litokee.
It just did.
Ilifanya tu.
Hey.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
How wonderful when the bride gets together, something's fixing to take place.
Ni ajabu jinsi gani bibi harusi anapokutana pamoja, jambo fulani liko karibu kutukia.
And he started this whole service thousands of years ago.
Naye alianza ibada yote hii maelfu ya miaka iliyopita.
He was planning it, predestinated it, knew we were going to be here.
Alikuwa akiipanga, aliikusudia tangu zamani, alijua tungekuwa hapa.
But already started putting things in order. Now
Lakini alikuwa tayari ameanza kuweka mambo katika mpangilio, na sasa yanaingiliana tu, yanakuja pamoja.
here we are sitting together in heavenly places, the bride of Jesus Christ.
Hapa tumeketi pamoja katika ulimwengu wa roho, bibi harusi wa Yesu Kristo.
Oh, praise the name of the Lord.
Lo, lihimidiwe jina la Bwana.
Thank the Lord. We want to welcome everybody that's here.
Bwana ashukuriwe. Na tunataka kuwakaribisha kila mtu aliye hapa.
How many visitors do we have?
Je, tuna wageni wangapi? Wageni wengi sana leo.
God bless you all.
Vema, Mungu awabariki nyote na karibu hapa, na kila mtu ambaye yuko kwenye mawasiliano ya simu ulimwenguni kote wanaosikiliza leo.
Welcome here and everybody that's on the telephone hookup around the world that are listening in today. We're glad to have you part of us.
Tunafurahi kuwa nanyi, kuwa sehemu yetu.
That's part of the bride from around the world.
Hiyo ni sehemu ya bibi harusi kutoka ulimwenguni kote.
You are all who I believe to be the original spoken word, royal seed of God.
Ninyi nyote ni ambao ninaamini kuwa ni neno la asili lililonenwa, uzao wa kifalme wa Mungu.
Ah, hey,
Hiyo. Amina. Amina.
hey. That's because you stayed with the original word, which we believe is his message.
Hiyo ni kwa sababu ulikaa na neno la asili ambao tunaamini kuwa ni ujumbe wake.
Ah, that's what brings us all here.
Huo ndio unaotuleta sote hapa pamoja.
Oh, what an exciting day. Did you enjoy last Sunday the spoken word is the original?
Lo, ni siku ya kusisimua jinsi gani! Je, mlifurahia Jumapili iliyopita ile neno lililonena ndio mbegu ya asili? Lo!
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Now we could disfellowship about that all day long.
Tunaweza kutengwa na ushirika kuhusu hilo siku nzima, lakini kilicho kikubwa, kuna zaidi yajayo.
But what's so great, there's more coming. I was telling Brother Samuel about that.
Nilikuwa nikimwambia ndugu Samueli kuhusu hilo, ni kama jamani, unataka kusoma nukuu kutoka kwenye hilo?
It's like, man, you want to read quotes out of that? It's like we'd be here all that. Just play that again.
Ni kama tungekuwa hapa siku nzima.
I mean, 6 hours, do you realize how much we missed?
Hebu na tuicheze tena. Ninamaanisha masaa 6 unagundua ni kiasi gani tulikosa.
I know how much he'd give me. I know how much he'd give you.
Ninajua ni kiasi gani angenipa, ninajua ni kiasi gani angekupa.
Totally wonderful experience of it.
Ilikuwa tukio la ajabu kabisa la Bwana.
I believe God spoke that message through his prophet, had it recorded, knowing that we would hear it in our home tape churches on that very day.
Ninaamini Mungu aliunena ujumbe huo kupitia nabii wake, naye akaurekodi akijua kwamba tutausikia katika makanisa yetu ya kanda ya nyumbani siku hiyo hiyo.
He knew it, making it his word being fulfilled in us.
Alilijua hilo, akifanya neno lake litimizwe ndani yetu.
If he knew it, he said it, predestinated it, said get it home and listen to the tape.
Kama yeye alilijua hilo, yeye alilisema, alilikusudia tangu zamani, kasema ipelekeni nyumbani na mkasikilize kanda hiyo.
That's what we've done. I don't know if it's ever been done by a church around the world.
Ndilo lililofanya. Sijui kama hilo limewahi kufanywa na kanisa ulimwenguni kote, sidhani hiyo, lakini lilifanya jambo hilo Jumapili iliyopita.
I don't think so. But we did last Monday. So that's that scripture, that's that word being fulfilled, and we're part of it.
Kwa hiyo andiko hilo hilo ndilo neno lililotimizwa, nasi ni sehemu yake.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu. Amina.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It's so exciting to be in God's program.
Inafurahisha sana kuwa katika mpango wa Mungu.
Kile Mungu anachotaka, kile anachotenda, na kuona hili neno lililo hai likiishi katika bibi harusi wake aliye hai, likitimizwa mbele ya macho yetu kuwa sehemu yake. Kama Yesu angekuwa hapa, amina nakuambia, ningekuwa mwanafunzi wa Yesu. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo kupitia mjumbe huyu. Amina, amina. Sasa baadhi ya watu hawaelewi kabisa makanisa ya kanda ya nyumbani. Sijui kama mmekumbana na jambo hilo, lakini hakika hawaelewi. Lakini sisi tunajua kwa sababu hilo limebadilisha maisha yetu na maisha ya familia zetu. Kumekuwa na badiliko lililotukia kwetu sisi, na si hilo tu, lakini je, mnatambua kuwa ni Mungu akimpa mafunzo bibi harusi wake? Anatupa mafunzo. Mungu hafanyi jambo lolote shagalabagala, yeye ulifanya kikamilifu. Na kama wewe ni mshiriki wa bibi harusi wa Yesu Kristo, wewe pia siku moja utakuwa na kanisa la kanda la nyumbani. Alo, amina. Lo, ni ajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi. Kwa hiyo ni muhimu jinsi gani basi, ikiwa iko hivyo, ibada zetu za kanda za nyumbani? Hebu tusikie alichosema na ni yapi yanayoenda kutukia. Najua mlisikia wiki iliyopita, ilinibidi nitoe vitu kadhaa kutoka hapo. Bwana asifiwe. Ni ujumbe ulioje kujua ya kwamba mimi ni sehemu ya hiyo mbegu ya asili. Sijatiwa mimba na chochote ila neno hili, nami nimetiwa mimba nalo. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Sasa naamini kwa moyo wangu wote ya kwamba hivyo ndivyo itakavyoishia. Kutakuwa na kama muungano, kususiwa, na sehemu hizo zote kama hii hapa itafungwa. Anazungumzia maskani, nanyi hamtaweza kunena isipokuwa muwe na kibali au leseni kutoka kwa shirikisho hili la makanisa kufanya ibada. Alisema hilo litatukia. Kwa hiyo watafunga kanisa, watafunga makanisa yote ambalo haliingii chini ya shirikisho hilo la makanisa, ambalo haliingii kama alivyotuambia hapo awali. Baraza hilo la ekumeni linatenda kwa vitendo, limekuwa likiendelea kwa muda mrefu, lakini Mungu analizuia, alijaliruhusu litendeke bado. Tutaingia katika hilo. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo bibi harusi hawataweza kufanya ibada kwa njia ya desturi katika makanisa na katika majengo na sehemu kama hizo, lakini sisi bado tutakuwa tunalo kanisa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe. Mweza kuketi. Jina la Bwana lihimidiwe. Bado tutakuwa tungali tumeungana pamoja, tumeungana kote ulimwenguni kwenye neno hili. Kwa hiyo fimbo, ikiwa wao hawawezi kulifanya, sisi tunaweza. Tutajua nasi hatutakosa ibada hata moja. Hilo halitatuathiri hata kidogo. Je, tutadumu kuwa pamoja? Hakika tutadumu kuwa pamoja, lakini kuna jambo moja linalotuleta pamoja, neno hili. Na nisiamini wakati hilo linapotukia, haitakuwa muda mrefu kabla Bwana ajaja. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo lileteni. Ndiyo. Bwana asifiwe. Nilimsikia mmoja wa marais walikuwa wakimuuliza hawa watu wa ndoa ya jinsia moja, ushoga na usagaji au chochote walicho, wakamuuliza hili linahusu kuyafunga makanisa na kadhalika. Sijui ikiwa ninyi nyote mlisikia hilo ama sio. Ni kama lo, aisee, ni aibu iliyoje! Wakati agizo la kwanza la ibada wanauliza kama hawaamini katika ndoa ya jinsia moja, ushoga na usagaji na hayo yote, kwamba makanisa yote na mashirika yote yasiyoingiza kipato yatafungwa ikiwa hawaingii. Naye akaendelea, hilo litakuwa moja agizo langu la kwanza la biashara. Ni kama napenda huyo jamaa. Ndiyo. Amina.
Hatutaki kumfukuza, mwingizeni.
You know what I mean.
Najua ninachomaanisha kwa kusema hilo, kwa sababu hilo litaleta kule kuja kwa Bwana, nalo litatukia haraka sana, na litatukia haraka sana, na wote wanafikiri hivyo, lakini Mungu anao wakati, anao mpango.
Because it'll bring the coming of the Lord, and it'll happen so quick. And they all think that way. But God's got a time. He's got a plan. And that's what he told us in the Word is the original seed.
Na hivyo ndivyo alivyotuambia katika lile neno ndilo mbegu ya asili.
God had a plan.
Mungu alikuwa ana mpango.
I just get a little bit anxious about it.
Kila mtu anapata tu wasiwasi kidogo juu yake.
Remember, there will be such a denominational gathering.
Kumbukeni, kutakuwa na muungano mkuu wa madhehebu hivi karibuni.
Pretty soon, it'll be terrific.
Utakuwa wa kutisha, nao watajileta pamoja katika shirikisho hili la makanisa.
And they will bring themselves together into this federation of churches. And then this kind of will be put out of operation as far as they know.
Na kisha kanisa la aina hii litazuiwa kufanya kazi kwa kadiri wanavyojua. Ndio.
We'll still be having church.
Bado tutakuwa tungali tunalo kanisa. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Utukufu. Amina. Mwaweza kuketi.
As far as they know, he's seen and knew that this was going to be happening.
Kadiri wanavyojua, yeye aliona na alijua kuwa haya yangekuja kutokea. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name. When is this going to take place?
Hili litatendeka lini?
Very.
Hivi karibuni sana.
How do you know that?
Unajuaje jambo hilo, ndugu Joseph?
He told us last Thursday.
Yeye alituambia Jumapili iliyopita nini kingetukia.
He told us when it's going to take place.
Alituambia lini lingetukia.
Did you guys get it?
Je, enyi watu mlilipata?
Nobody's going to raise their hand.
Yeye alisema wakati
He said, when the Spirit falls and there becomes a move amongst the people, the church of God will be ousted.
Yeye alisema wakati Roho anaposhuka na kunakuwa na msukumo miongoni mwa watu, kanisa la Mungu litatupwa nje.
The Spirit's falling, and there's a move amongst the people.
Roho anashuka na kuna msukumo miongoni mwa watu, litakuja.
It's coming. It's happening right now.
Hilo linatendeka sasa hivi.
You're witnessing it right now. What he was talking about.
Mnalishuhudia hilo sasa hivi, kile yeye alichokuwa anazungumzia. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
I love that.
Napenda jambo hilo.
Spirit falls and becomes a move.
Wakati Roho anaposhuka na kunakuwa na msukumo miongoni mwa watu, tunaishi katika wakati huo, wakati huu hasa.
We're living in that Spirit is now, and you see the move of the Spirit of the bride of Jesus Christ, recognizing exactly who we are and that the time that we're living in.
Roho anashuka hivi sasa, nasi tunaona msukumo wa Roho Mtakatifu ndani ya bibi harusi wa Yesu Kristo akijitambua sisi ni nani hasa na wakati tunaoishi.
There's never been a time like this.
Hakuja kuwa na wakati kama huu.
It wasn't back then.
Hilo alikuwa huko nyuma, jambo lile lile huo wakati.
The same thing at the time. Brother Branham thought then, this is it.
Ndugu Branham aliwaza wakati huo, hili ndilo.
He doesn't see nothing that's
Yeye hakuona lolote linalozuia hilo, lakini Mungu alikuwa anao wakati na mpango.
God.
Asante Mungu kwa jambo hilo.
So it's important to have our home church.
Kwa hivyo ni muhimu kuwa na makanisa yetu ya kanda ya nyumbani.
When the rest of the church, we don't know what to do, we do.
Wakati makanisa mengine ambayo hayajui la kufanya, sisi tunafanya kwa sababu tumekuwa katika mafunzo.
Because that we've been in training. And when it happens, we won't lose our church or our pastor.
Na wakati hilo likitokea, hatutapoteza kanisa letu wala mchungaji wetu. Ndiyo. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Oh, you may be seated.
Mwaweza kuketi.
Praise the name of the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The prophet himself said exactly how and what.
Nabii mwenyewe alisema hasa jinsi gani na kile tunachoamini. Unajua cha ajabu ni nini?
You know what's so wonderful when we do things like the Lifeline, we put a blog on or do something to try to encourage you or something.
Tunapofanya mambo kama vile Lifeline au tunaweka blog au kufanya kitu ili kujaribu kuwatia moyo ama jambo fulani, tunafanya hivyo na hawa wandugu wanafanya kazi nzuri nzuri sana.
And we do, and the brothers do such a wonderful, wonderful job of saying, isn't they do?
Samahani, mnaweza kuniona, samahani, sitaki.
Sorry, you can see that.
Mweza kuketi.
Sorry, I don't want you to see me shaking.
Samahani, mnaweza kuniona, samahani, sitaki nione nikitetemeka sana, naogopa wakati ninaposimama hapa mbele zenu.
I get scared when I get up. You're the bride of Jesus Christ.
Ninyi ni bibi harusi wa Yesu Kristo.
There's nothing greater.
Hakuna lililo kuu zaidi.
I am a bride of Jesus Christ.
Mimi ni bibi harusi wa Yesu Kristo, lakini ninaogopa ninaposimama hapa mbele zenu.
But I get scared when I get up here before you.
Ninyi mmenunuliwa kwa damu ile.
You're the purchase of that blood. I was battling that so hard this week and said, Lord, but I know one thing.
Nilikuwa nikipambana na hilo kwa bidii sana wiki hii.
It might not be the way I say it or can't articulate it, but I know what I'm doing and pointing you to this message is the truth.
Nilisema, Bwana, lakini najua jambo moja, huenda isiwe jinsi ninavyosema au siwezi kulieleza vilivyo, lakini jambo ninalofanya na kuwaeleza ninyi kwenye ujumbe huu ni kweli.
Praise.
Mwaweza kuketi.
My point being is when they do
Hoja yangu ni pale wanapofanya jambo fulani, wanapoweka nukuu ama wanapomweka ndugu Branham pale, inageuka mara moja kuwa jambo bora zaidi walilowahi kufanya.
quote or they do put Brother Branham on there, it instantly turns into the best thing they ever did.
Na wakati wowote tunapohitaji kitu fulani, ni vyema zaidi wakati nabii anapolisema, na kisha tunaweza kunukuu maneno yake haswa.
And whenever we need something, it's best when the prophet says it, and then we can quote exactly his word. I love it.
Napenda hili.
That's the reason I believe in this message.
Hiyo ndiyo sababu ninauamini ujumbe huu.
That sounds just like it's already on.
Hiyo inasikika kama vile tumelifanya papo hapo, ni kwa sababu linatoka kwenye neno la Mungu.
Right there. It's because it comes from the Word of God. Still sounds.
Bado linasikika kama sisi.
And anything outside the Word of God, I don't believe.
Na chochote nje ya neno la Mungu siliamini.
Listen what he said.
Sikilizeni anachosema.
It could be.
Linaweza kuwa hivyo, inaweza kuwa, lakini mimi nitabaki tu na yale Mungu aliyosema, basi ndipo nitakuwa na hakika ya kwamba niko sahihi.
It could be. But I'll just stay with what God said. Then be sure that I'm right. That's what we're doing.
Hilo ndilo tunalofanya.
It could be so what somebody else says, what somebody else does, but we're going to stick with this message, with the Word, with the tape, and then we'll know that we're right.
Inaweza kuwa hivyo vile mtu mwingine asemavyo, anachofanya mtu mwingine, lakini sisi tutashikamana na ujumbe huu pamoja na neno, pamoja na kanda, na ndipo tutajua ya kwamba tuko sahihi.
Amen?
Amina. Bwana asifiwe.
Yes!
Ndiyo. Amina. Mwaweza kuketi.
That is the only way that we know to be absolutely, unequivocally sure.
Hiyo ndiyo njia pekee tunayojua ya kuwa na uhakika kabisa.
God spoke ear to his prophet.
Mungu alinena mdomo kwa sikio na nabii wake.
The very thoughts of God were recorded and placed for us to hear.
Mawazo hasa ya Mungu yalirekodiwa na kuwekwa kwenye kanda ili sisi tusikie.
The very thought of God.
Wazia jambo hilo, mawazo hasa ya Mungu aliyotuambia wiki iliyopita.
He told us last week, he said, those prophets back. He said, they stayed in the presence of the Lord all the time in their hands, ready to write and this God, this time, through this messenger, this prophet, stayed in tune, and he came out and just come right out of his and it was recorded.
Alisema manabii hao huko nyuma walikaa mbele za Bwana daima wakiwa na kalamu mkononi mwao tayari kuandika. Katika kulifanya hilo, Mungu huyu wakati huu kupitia kwa mjumbe huyu, nabii huyu alikaa katika upatano naye, alitoka nalo likatoka tu midomoni mwake na likarekodiwa.
God's prophet spoke it.
Nabii wa Mungu alinena, ilikuwa ni kufasiri lile neno hasa la Mungu mwenyewe,
It was interpreting the very word of God. Interpreting the very word of the Bible.
kufasiri neno lenyewe la Mungu, Biblia.
He was interpreting the Bible.
Alikuwa akifasiri Biblia.
As Brother G said,
Ndugu G alisema, mko pamoja nami?
okay, do you believe that?
Sawa. Je, mnaamini hilo?
Let's see what he has to say about it.
Amina. Hebu na tuone anasemaje kuhusu hilo.
See if he can.
Tuone kama analithibitisha jambo hilo.
And now, my brother, now, when I say that, I mean I'm not this little group here this morning, but I mean where these tapes will be sent around the world.
Na sasa ndugu zangu, sasa ninaposema hivyo, mimi simaanishi kundi hili dogo hapa asubuhi ya leo, bali ninamaanisha mahali ambapo kanda hizi zitakapotumwa ulimwenguni kote.
So he's telling you around the world, you sitting here in this tabernacle, everybody around the world, pay attention.
Amina. Kwa hiyo anawaambia ninyi mlio ulimwenguni kote, ninyi mlioketi hapa katika makanisa maskani hii, kila mtu ulimwenguni kote, iweni makini, ninajiandaa kusema jambo fulani hapa.
I'm getting ready to say something here. I wish you would bear with me a little while and think that there's got to be some place to come for a judgment.
Amina. Laiti mngenivumilia kidogo na mliwazie hilo, kwamba hapana budi kuwe na mahali fulani kuja kwa ajili ya hukumu. Amina.
God's got to have a place for judgment.
Mungu hana budi kuwa na mahali pa hukumu.
Then some of you say the King James of the Bible.
Kisha baadhi yao husema toleo la Biblia la King James,
Others say another version of the Bible.
wengine husema toleo lingine la Biblia, na sasa wanatengeneza toleo la kati la kisha na jambo lingine.
And now they're making a standard version and then something else. So there's this Bible, that Bible, and this Bible, and that Bible.
Kwa hiyo kuna Biblia hii na kuna Biblia hiyo na Biblia hii na Biblia ile.
I believe if God being sovereign God, and He is the eternal one, He has to see it.
Ninaamini ikiwa Mungu ndiye Mungu mkuu naye ndiye aliye wa milele, hana budi kuliona hilo.
It's up to Him.
Ni juu yake ikiwa anataka kwenda mbinguni mahali pake, ni juu yake kunipa mahali ninapojua cha kufanya,
If I want to go to heaven, to His place, it's up to Him to furnish me a place where I know what to do. Somewhere that I can lay your hands on and say, this is it.
mahali fulani ninapoweza kuweka mikono yangu na kusema hili ndilo, ndivyo ulivyo ujumbe huu, hili ndilo ujumbe huu.
That's this message. This is it. This message. Praise
Jina la Bwana lihimidiwe.
God speaking through human lips, interpreting His word.
Mungu akinena kupitia midomo ya mwanadamu akilifasiri neno lake. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
There is nothing else.
Hakuna kitu kingine kusema.
And to say, we do say, the Bible absolute.
Tunasema ni Biblia ndiyo yakini yetu, lakini umeukosa ujumbe wote.
But you missed the whole message. God's prophet is the divine interpreter of God's word.
Nabii wa Mungu ndiye mfasiri wa kiungu wa neno la Mungu.
He promised that he would come in St.
Aliahidi kwamba atakuja katika Yohana Mtakatifu 16.
John 16. He says, I have many things to say to you.
Anasema, ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili, bali nitakuja tena.
You cannot bear them, but I will come again. It will be me in human flesh revealing and interpreting to you, the bride of Jesus Christ, my words, the Bible.
Itakuwa ni mimi katika mwili wa mwanadamu nikifunua na kuwafasiria ninyi bibi harusi wa Yesu Kristo maneno yangu, Biblia.
So he is his own, and it needs no interpretation.
Kwa hiyo yeye ndiye ni wake na hahitaji kufasiriwa kokote.
So it is a living Bible that we can hear.
Kwa hiyo ni Biblia iliyo hai ndiyo tunayoweza kuisikia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Okay, no.
La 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 la.
You say a quote, you can't argue.
Unasema unataka nukuu, huwezi kusaidia tayari, lakini ni kama Bwana asifiwe.
It's like, praise the Lord. Now we've had the teaching rain.
Sasa tumekuwa na mvua ya mafundisho.
Oh, wasn't that beautiful?
Je, hiyo haikuwa njia nzuri ndugu Branham alilileta hilo pamoja?
One night he said, well, we've already had a rain.
Vema, tayari tumekuwa na mvua. Anaenda kwa dakika moja tu tutafikia hilo.
Prophet under control, the word coming.
Nabii chini ya udhibiti, neno linakuja na sisi tayari sasa kwa ajili ya mvua ya mavuno 1962.
And we're already now for the harvest rain. 1960.
Unajua, mvua ya kwanza ni pale unapopanda mbegu.
You know, the first rain is when you plant the seed. That starts growing.
Hiyo huanza mazao yako yanakuja.
Then just before it matures, there comes another crop.
Kisha kabla hayajakomaa linakuja zao lingine.
That's what they call the harvest rain.
Ndio wanayoita mvua ya mavuno.
We know when it is the spring rains and then the rain about June.
Tunajua wakati ni mvua za masika, na kisha mvua za Juni hutengeneza mazao yetu.
It makes our crops. And now the rain, we find out, is now, after the rains, he says, is the seed is planted.
Na sasa mvua tunaona ni roho sasa. Kwa hiyo baada ya mvua, anasema mbegu hupandwa.
The first rain, he told us it was planted.
Mvua za kwanza alituambia ilipandwa, kisha inakuja ile mvua ya mavuno mwezi wa sita.
And he said, then comes that harvest rain in June. That's a harvest rain, not harvest time.
Hiyo ni mvua ya mavuno, sio wakati wa mavuno.
But now harvest time.
Lakini sasa hivi ni wakati wa mavuno.
This is late in August, September, October.
Huu ni mwishoni mwa Agosti, Septemba, Oktoba.
We're getting ready for the combines are coming.
Tunajitayarisha kwa ajili ya vivuna nafaka vinakuja.
But he had to wait. He had a program to sit in the presence of the sun and ripen, he said.
Lakini ilimbidi angoja, alikuwa na mpango ili kukaa kwenye jua na kuivishwa. Alisema
That first rain came when it was planted.
hiyo mvua ya kwanza ilikuja wakati mbegu ilipopandwa, ndipo ikaja na akamwaga jumbe zote na zikaja.
Then it came and he poured out all the messages and it came up. But now the seed, he said another seed is coming forth.
Lakini sasa ile mbegu, yeye alisema mbegu nyingine inatokea.
The bride seed is coming.
Mbegu ya bibi harusi inatokea ikikaa kwenye jua kuivishwa.
Setting in the presence of the sun, ripening. And that can only be done one way.
Na hilo linaweza tu kufanywa kwa njia moja, kwa kuusikia ujumbe huu.
I'm taking my time so that the tape give the people time to study.
Ninatumia wakati wangu ili kanda ziwape watu wakati wa kujifunza.
Hey, I don't want to be in any hurry.
Amina. Sitaki kuwa katika haraka yoyote, nataka kuchukua wakati wangu tu.
I want to just take my time.
Sijui nini kitakachotukia kuanzia hapa na kuendelea, lakini nataka hii iwe, nataka hii iende kwa watu, ili ingawa siku moja Mungu anaweza kunichukua nitoke ulimwenguni, nisipoishi kuona kule kuja kwake, ujumbe bado utaendelea kuishi.
I don't know what will happen from here on. But I want this to be, I want this to that even though someday God may take if I don't live to see his coming, the message will still live on. Stay with the Word.
Kaeni na neno.
It's what we're doing.
Hilo ndilo tunalofanya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Mwaweza kuketi.
He told his son from the beginning that Satan had a different way.
Alimwambia mwanawe tangu mwanzo kwamba shetani alikuwa na njia tofauti, alikuwa na mpango tofauti na ule Mungu aliokuwa nao.
He had a different plan. He said there was a different and he opened up, he said, the womb of her mind.
Alisema ilikuwa ni njia nyingine. Hawa akafungua akasema tumbo la akili yake.
He said, there's where it took place, in the womb of her mind.
Akasema hapo ndipo lilipotukia katika tumbo la akili yake, akatiwa mimba akilini mwake kwa neno hilo.
And she got impregnated in her mind with that word. And he said, with doubt, with reason, and with the devil's plan, it came inside of her mind.
Naye anasema kwa kitu gani? Kwa mashaka, kwa hoja na kwa mpango wa shetani ikaingia akilini mwake.
She couldn't wait for God's great plan.
Hakuweza kungoja mpango mkuu wa Mungu, ilimbidi afanye jambo fulani yeye mwenyewe.
She had to do something herself. Is that what he said?
Hivyo ndivyo alivyosema.
That she had to do something herself.
Alisema ilimbidi afanye jambo fulani yeye mwenyewe.
He said it was all there. She was everything.
Alisema yote yalikuwa pale na kila kitu.
Jesus was supposed to be brought forth, but he reasoned and said she not.
Yesu alipaswa kuzaliwa, lakini alihoji na kusema hakika sivyo.
Started and stuff. So she was already said time Adam come through, she'd already been impregnated by Satan.
Na kwa kufanya hili alianza kutilia shaka na mambo. Kwa hiyo alikwisha semwa muda Adamu alipomjia tayari alikuwa amepewa mimba na shetani.
He had a better plan. Satan She had a different idea.
Alikuwa na mpango bora, shetani alikuwa nao mpango tofauti, alikuwa na wazo tofauti.
She had to do something. Then along came Adam, Abraham.
Ilimbidi afanye jambo fulani. Kisha wakaja Adamu, Ibrahimu na Sara. Sasa Sara, yeye alisema lilikuwa kanisa.
Now Sarah, he said, was the church. She started reading.
Alianza kulioji.
She started reasoning in her mind.
Alianza kulioji akilini mwake.
It has to happen, but I got to do something because it hasn't happened.
Inabidi litokee, ila sina budi kufanya jambo fulani, kwani halijatukia.
I've been waiting and I've been waiting and I've been waiting, but it hasn't happened.
Nimekuwa nikingoja na kungoja, lakini halijatukia.
I've got to bring it I got to make it happen.
Sina budi kulitimiza, sina budi kulifanikisha. Hilo ni jambo la ajabu sana kwangu mimi.
It's just too much of a phenomenon for me.
Sina budi kufanya jambo fulani.
I've got to do something. She couldn't wait for the promised son to come the way God said it was going to come.
Hangeweza kungoja mwana aliyeahidiwa aje jinsi Mungu alivyosema lingekuja, aje jinsi Mungu alivyoahidi kwamba ingekuja.
To come the way God promised that it was going to. But she wanted to do it her way, and her way was through Hagar.
Lakini alitaka kulifanya kwa njia yake mwenyewe, na njia yake ilikuwa kupitia kwa Hajiri.
She said, come this way.
Akasema njoo huku.
She was supposed to wait, but she didn't.
Alitakiwa kusubiri, lakini hakufanya hivyo.
And he said, what did it produce?
Alisema hilo lilizaa kitu gani?
He said, a wild man.
Alisema mtukutu.
He says that it produced that wild man that could never be.
Anasema kwamba ilimleta yule mtu mtukutu ambaye hangeweza kutiishwa.
It's the same thing today.
Ni jambo lile lile leo hii.
Some believe they've got to do something to bring the promised bride into perfection.
Baadhi wanaamini kwamba hawana budi kufanya jambo fulani ili kumkamilisha huyu bibi harusi aliyeahidiwa,
And they're right.
na wako sahihi.
They do have something to do.
Wana kitu cha kufanya, kumwelekeza bibi harusi kwenye kanda na kubonyeza play.
Point the bride to the tapes and press play. That's what they got to do.
Hilo ndilo wanalopaswa kufanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
That's the very purpose of the ministry, is to point it back to this original seed.
Hilo ndilo kusudi hasa la huduma, ni kuielekeza kwenye mbegu hii ya asili.
That is the only thing that will produce the original word, is the original word that's on the tapes.
Hilo ndilo jambo pekee litakaloleta neno la asili, ni neno la asili lililo kwenye kanda.
That's the only thing that can produce this bride for one word, for it's all the very each and every word of God.
Hilo ndilo jambo pekee linaloweza kumzaa bibi harusi huyu kwa neno moja, kwa maana yote ni neno moja na kila neno.
God interpreting his own word, which we believe is
Tunaliamini hilo kuwa ni neno la Mungu, Mungu akifasiri neno lake mwenyewe ambalo tunaamini ni Bwana asema hivi.
at the beginning of the seal,
Katika kule mwanzoni mwa ile mihuri, Ufunuo 10, lile neno lote litazaliwa katika kudhihirishwa tena.
in Revelations 10, the full word is to be born into manifestation again. Oh.
Lo, hilo lina nguvu.
And vindicate by the Spirit of in the full strength as it was when he was here on earth.
Na kuthibitishwa na Roho wa Mungu katika nguvu zote, kama ilivyokuwa yeye alipokuwa hapa duniani,
Manifested in the same way, doing the same things that he did when he was here on earth, which is Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever.
akidhihirishwa vile vile, akitenda mambo yale yale aliyotenda alipokuwa hapa duniani, ambayo ni Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele.
He said, manifested the same way, God speaking through flesh.
Alisema akidhihirishwa vile vile, Mungu akinena kupitia mwili, nasi tunayo kwenye kanda,
And we have it on the tapes. And it just don't get better.
nalo haliwezi kuwa wazi zaidi ya hapo.
So God, in his infant mind, that he knew that he was coming again to speak, as he said, you got many things to tell you, but you don't understand.
Kwa hiyo Mungu katika akili yake ya kichanga, kwamba alijua kwamba alikuwa anakuja tena kunena, kama vile alivyosema, ninayo mengi mengi ya kuambia, lakini hamuelewi.
He says, but I'll come, and it's written, but I'll come to speak through a prophet and reveal it to you what it means.
Anasema, lakini nitakuja, na imeandikwa, lakini nitakuja kunena kupitia nabii na kuwafunulia hilo nini maana yake.
He can take from this Bible, that Bible, this Bible, this Bible, that Bible, and say, even himself, King James, well, the real word or this is a better understanding for that.
Anaweza kuchukua kutoka katika Biblia hii, Biblia ile, Biblia hii, Biblia ile, Biblia ile, na kusema hata yeye mwenyewe King James, kweli neno halisi la hii, au hii ni ufahamu bora wa hilo.
Hey!
Amina.
That's interpreting the word.
Huko ni kufasiri neno.
Hey!
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
By listening, that will produce the virgin word bride.
Kwa kusikiliza hilo tutamzaa bibi harusi neno bikira.
Virgin, I hear nothing else. That's it.
Bikira, sisikie kitu kingine chochote, ni hayo tu, ni hilo.
That. Not touched, he said, by denomination. Not touched or manhandled.
Hatutaguswa, alisema, na madhehebu, aguswi au kushikwashikwa na watu.
Thus they become that manifested virgin word bride.
Hivyo tunakuwa yule bibi harusi neno bikira lililodhihirishwa.
We're eagles. He said we're eagles.
Sisi ni tai, alisema sisi ni tai, tukiishi katika wakati wa tai, nasi hatuwezi kupatana kwa neno hata moja.
Living in an eagle age. And we cannot compromise on one word. This is our stand.
Huu ndio msimamo wetu.
That's what he told us in spoken words.
Hivyo ndivyo alivyotuambia katika lile neno lililonenwa, ndiyo mbegu ya asili, kwamba bibi harusi huyo hawezi kupatana.
That bride can't compromise. It doesn't matter how it looks, how it seems, what you want to do.
Haijalishi jinsi linavyoonekana, jinsi lilivyo, kile unachotaka kufanya, sisi tunaweza tu kula mana hii mpya, kwa maana tunaamini hivyo ndivyo ilivyo, ni mana mpya, ufunuo mpya unaotujia.
We can only eat this fresh manna. For we believe that's what it is. It's fresh manna, fresh revelation coming to us. Others get it a different way.
Wengine wanalipata kwa njia tofauti, wana njia tofauti ya kulipata, na hiyo ni sawa kabisa.
They have a different way of getting it. And that's fine.
Huo ni uongozi wao, ndivyo wanavyojisikia.
That's their lead. That's what they feel. But for us, this message is a full 7-course meal.
Lakini kwetu sisi ujumbe huu ni mlo kamili.
The 7 church ages, the 7 seals, serpent seed, the Godhead, the token, the absolute, each message telling us we are the bride of Jesus Christ.
Nyakati saba za kanisa, zile mihuri saba, uzao wa nyoka, uungu, ile ishara yakini, kila ujumbe ukituambia sisi ni bibi harusi wa Yesu Kristo.
It needs no interpretation.
Haihitaji fasiri, haihitaji kitu kingine chochote.
It needs nothing else. We can't do nothing else.
Hatuwezi kufanya lolote lingine, haliko katika vinasaba vyetu kufanya jambo lolote, kwa maana hiki ni chakula cha bibi harusi na tunaishi katika wakati wa bibi harusi.
It's not in our DNA to do nothing else. For this is bride food, and we're living in the bride time. We're done. This message.
Tumemaliza ujumbe huu.
Praise the name of the Lord. Aren't you thankful for that this morning?
Je, huna shukurani kwa jambo hilo asubuhi ya leo?
Praise the Lord. The name is so wonderful that we can join ourselves together to hear this word.
Bwana asifiwe. Bakini mmesimama. Inapendeza sana kwamba tunaweza kuungana wenyewe pamoja kusikia neno hili.
Don't have to worry. Don't have to quake.
Hatuna haja ya kuwa na wasiwasi, hatuhitaji kuoja.
Sure,
Hakika ni neno lililotiwa mafuta. Bila shaka ninaweza kurudia nukuu, lakini hakuna kitu kikubwa zaidi kuliko kukaa chini ya upako wa ujumbe huu ulionenwa na mwana wa Adamu mwenyewe akizungumza nasi.
sure that I can review a quote, but there's nothing greater than sitting under the anointing of this spoken by the Son of Man himself, speaking to us. That's not
Huyo sio ati huyo ni mwana wa Adamu, si mwana wa Adamu.
a pillar of fire above him.
Hiyo nguzo ya moto iliyo juu yake hasa, nayo iko kumthibitisha huyo aliye chini yake.
And it's to vindicate below it. Amen.
Amina.
Only this message, only by hearing this message.
Ujumbe huu pekee ndiyo unaoweza kufanya hivyo, kwa kusikia ujumbe huu tu.
And I'm so thankful that
Nami ninashukuru sana kwamba ninao ufunuo wa jambo hilo.
it's against that Brother Branham said, love one another.
Ni kinyume na hilo, ndugu Branham alisema pendaneni, usiseme dhidi ya wengine.
Speak again.
They have to do as they feel led to do.
Wanapaswa kufanya vile wanavyohisi wanaongozwa kufanya.
Sometimes I hear that. That it is. Oh, bless God, if you're not listening to Branham Tabernacle and streaming, you can't be bride.
Wakati mwingine mimi husikia hilo na ndivyo ilivyo. Lo, Mungu abarikiwe. Ikiwa usikilizi kutoka maskani ya Branham na kusikiliza mtandaoni, huwezi kuwa bibi harusi.
Have I ever said that?
Upuuzi. Je, mimi nimewahi kusema hivyo? Je, mnaamini mimi ninaamini hivyo?
But I've told you it's a paradox.
Siamini hilo, lakini nimewaambia ni kitendawili.
Do I wish everybody stream it?
Je, ninatamani kila mtu asikilize mtandaoni?
Better believe I do.
Afadhali uamini ninaamini hilo, sio kunisikiliza mimi, kulisikia neno hili, kuungana pamoja kulizunguka neno hili.
Not to hear me. Hear this word. Unite around this word. But they have to do what they feel led by the Lord.
Lakini wao wanapaswa kufanya vile wanachohisi wanaongozwa na Bwana kufanya, Bwana akiwaongoza.
Lord's the one that decides, just us. I love how Brother Branham said the other day, this is for my church.
Bwana ndiye aliyeamua, sisi tu. Ninapenda jinsi ndugu Branham alivyosema hivi majuzi, ili ni kwa ajili ya kanisa langu, sisi ndio kanisa lake.
We're his church. And the question is, can I listen to be bride?
Na swali ni kama, je, naweza kusikiliza kanda na kuwa bibi harusi? Naweza, nami nafanya hivyo.
And it's this, I want to relax and sit back and hear that.
Na ni hili nataka kupumzika na kuketi kitako na kulisikia hilo.
To me, this is fresh manna. As it says today, if I can't find it here, I'll fly a little higher.
Kwangu mimi ni hili ni mana mpya, kama asemavyo leo, nisipopata hapa nitapaa juu kidogo, ninaruka juu kidogo na juu zaidi na zaidi.
I'll fly a little higher and higher and higher. I got to have this word.
Lazima nilipate neno hili.
This word is what feeds my soul.
Neno hili ndilo linalolisha nafsi yangu.
I like hearing the voice of God.
Ninapenda kuisikia sauti ya Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe.
And I believe that is.
Nami ninaamini kuwa ndivyo ilivyo, ni sauti ya Mungu iliyorekodiwa.
It's the voice of God that recorded. So it is with the Bible is.
Kwa hiyo iko hivyo, na Biblia ndiyo yakini ni yangu pia.
The prophet tells
Naye nabii ananiambia kile ninachosema.
I believe every word
Ninaamini kila neno analolifasiria hilo na kuniambia nisingejua Biblia hii inasema nini ama Biblia hii.
and tells me. I wouldn't know what this Bible says or this I've been asked that very question.
Nimeulizwa swali hilo hilo, vema bwana, utaamini Biblia gani?
Well, sir, which Bible are you going to believe? Is this Bible or this Bible or this Bible?
Kuna Biblia hii, kuna Biblia hii, kuna Biblia hii, kuna Biblia hii. Tutaamini ipi?
We believe the King James Version is because that's what the prophet said.
Tunaamini kuwa ni toleo la King James ndilo lililo karibu zaidi, kwa sababu ndivyo nabii alivyosema. Tosha kwangu.
So that's what we believe. But they have that question.
Hivyo ndivyo sisi tunavyoamini.
We don't know. Brother Branham said, he read it over here, and the skylight is over here.
Lakini wao wana swali hilo, hatujui. Ndugu Branham alisema alilisoma hapa, na hayo mazungumzo ya kusisitiza yameisha hapa, naye akasema mazungumzo ya kusisitiza yalilisema jinsi hii, lakini King James lilisema jinsi hii, bali hii ndiyo njia sahihi ya kulisema.
He said the skylight says this way, the King James said this is the right way to say it. I don't have to worry.
Na ikiwa ukichukua neno hili nalo maana yake mtukuze Mungu, sina haja ya kuwa na wasiwasi.
I just press play and pray.
Ninabonyeza tu play na kulisifu jina la Bwana.
Pray.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Says Brother Joseph saying you shouldn't read the Bible.
Amina. Kwa vile ndugu Joseph anasema hivi, upaswi kusoma Biblia.
He said a Christian reads their Bible every It's anointed.
Alisema Mkristo anasoma Biblia yao kila siku, imetiwa mafuta, naisikia, na Mungu ameileta na ni kwa uzima wetu, na kisha unaliona ni kama lo, Mungu wangu, papo hapo.
I hear it and God brings it, and it's a life to us. And then you see it, it's like, oh my goodness, right there. That
Hiyo inafungamana moja kwa moja na ujumbe, hiyo inafungamana moja kwa moja na ujumbe, na yote yanafungamana na ujumbe, kwa sababu wote ni ujumbe, yote yanaelekeza kwenye jambo moja.
it all ties in the message. It's all message. It all points to one thing. In the beginning, it was the Alpha.
Hapo mwanzo ilikuwa ni Alfa, kisha inaelekeza kwetu sisi, mwanzo na mwisho.
The beginning and the end. We are the end.
Sisi ni mwisho.
We are that original come through.
Sisi ndio ile mbegu ya asili iliyopitia.
If he didn't express us tonight,
Hata kama itajieleza usiku wa leo, hatukuzungumza, jina la Bwana lihimidiwe.
praise the name of the Lord. I just start talking about the word.
Poleni enyi jamani, kianza tu kuzungumza kuhusu neno, hakuna mwisho kwa sababu ni uzima kwetu.
There's no end because it's life to us. But he even said Mary said she took it in and said,
Lakini hata akasema Mariamu alisema
he says, but she was just a carrier.
alipolipokea akasema Bwana nafanya hilo.
But the word came forth.
Anasema lakini yeye alikuwa mbebaji tu, lakini neno likatokea.
We're impregnated by this word.
Sisi tumetiwa mimba na neno hili, nalo linaweza tu kuzaa.
And it can only produce.
Alisema chochote utakachopanda ndicho kitakachotokea.
He said, whatever you plant is what will come up.
Unapanda cabbage utapata cabbage, unapanda vitunguu utapata vitunguu.
Plant cabbages, you get cabbages. You plant onions, you're going to get onions.
Yote alipanda bibi harusi mwenyewe aje tena.
Planted the bride herself to come again.
Huyo ndiye sisi tuliye. Bibi harusi anaamka. Daima tumejua sisi ni nani, lakini sasa ni wazi kabisa.
That's who we are. The bride is awakening. We've always known who we are, but now it's crystal clear. He's revealed more to us for understanding who that we are.
Yeye anatufunulia zaidi, tunaelewa sisi ni nani. Hatuna shaka tena.
We have no doubt no more. Oh, praise the Lord. I know we ain't got no doubt.
Bwana asifiwe.
We ain't got no we ain't got no sickness.
Najua hatuna shaka, hatuna hofu, hatuna ugonjwa.
Do you believe that? Oh, absolutely.
Je, mnaamini hivyo? Lo kabisa. Yehova mwenyewe aliniombea na kusema nafukuza.
Jehovah himself prayed for it and said, cast it out. So it's gone.
Kwa hiyo umeenda.
It's his word.
Ni neno lake.
You doubt it?
Sasa ikiwa unalitilia shaka, hiyo ni juu yako, si mimi.
Not me. I believe every word.
Ninaamini kila neno, kwa hiyo sina shaka.
So I have no doubt.
Shetani anapiga na kupiga na kupiga, anafanya hivyo, lakini anapoteza tu pumzi yake.
Satan pounds and pounds and pounds. He does, but he
Nami nina furaha sana kutambulishwa pamoja na bibi harusi wa Yesu Kristo.
identified the bride of Jesus Christ. What an opportunity.
Ni fursa iliyoje kuwa nayo.
Let us sing.
Bwana sifiwe. Hebu tuabudu tu. Yesu, jina lipitalo majina yote, Mwokozi mzuri, Bwana wa utukufu, Imanueli, Mungu yu pamoja nasi.
You believe that?
Mnaamini jambo hilo? Mkombozi mbarikiwa. Yeye ni nani? Neno lililo hai. Bwana sifiwe. Hebu tumwabudu na tuimbe tena. Yesu, oh Yesu, tunakupenda Bwana. Haleluya, Mwokozi mzuri,
Hallelujah.
Mwokozi mzuri, Mwana wa utukufu, Imanueli, Mungu yu pamoja nasi, Mkombozi mbarikiwa, neno lililo hai.
Just bow our heads.
Tuinamishe tu vichwa vyetu.
Father, we thank you
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana, kuweza kuamka na kuingia nyumbani mwako Bwana, na kukuimbia, kukusifu, kuwa chini ya matarajio makubwa Bwana, kusikia sauti yako ikisema nasi.
to be able Lord, and to sing to you, be to hear your voice.
Tunashukuru sana Bwana kwamba umetupa ufunuo Bwana.
Lord, you've anchored it so
Umeutia nanga ndani kabisa ya mioyo yetu na unaendelea kuutia nanga zaidi na zaidi kila siku, na imani yetu Bwana inaimarika kila siku. Bwana, kila siku tunapiga hatua nyingine ya juu zaidi Bwana, tunatoka tukitembea tu hapa kama tu Enoko. Bwana, unafanya jambo fulani ndani ya bibi harusi wako, unatubadilisha Bwana kutoka ndani kwenda nje. Bwana, badiliko hilo linatokea sasa hivi Bwana, na tunayo furaha sana Bwana kuwa watoto wako Bwana. Nikiwazia tu jambo hilo tulipokuwa tunasikia kanda hiyo Bwana wiki hii kuhusu jinsi kulikuwa na msichana mdogo aliyejawa na kansa, hakuna kitu ambacho kingeweza kufanywa Bwana, na nabii wako alijua hali hiyo, lakini Bwana alisema sikuwahi hata kumgusa. Anasema nilichofanya ni kwenda mimbarani nikaanza kuhubiri neno hilo, na Bwana, mwisho wa ibada hiyo msichana huyo aliamini akatoka nje ya kanisa hilo akiwa mzima kabisa. Bwana, bibi harusi wako leo ulimwenguni kote Bwana, chini ya upako wa ujumbe huu katika sauti ya Mungu Bwana, bila kujali hali lolote lisilo sawa Bwana, haijalishi ikiwa tutaliamini Bwana, tutatoka humu wazima kabisa, tukiwa tumekombolewa kabisa kamilifu, tukiwa tumejazwa kabisa na Roho wako Mtakatifu, tukiwa tumeponywa kabisa, tayari Bwana. Asante kwa hilo Bwana Yesu, umefanya njia, ni njia yako iliyoandaliwa Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo Bwana Yesu. Na Bwana, tunaweka tu maombi haya Bwana mbele zako Bwana. Tunajua Bwana hakuna lisilowezekana kwako, na Bwana tunayaweka mbele zako Bwana, nasi tunakushukuru Bwana kwa ajili ya hilo. Tunakupenda Bwana, asante kwa ajili ya bibi harusi wako anapokusanyika sasa ulimwenguni kote. Tuko chini ya matarajio Bwana, tuko chini ya ule upako wa malaika mjumbe wa saba Bwana, tukiwa tayari kuisikia sauti ya Mungu. Na Bwana unamnena bibi harusi wako na kuwepo, unawaleta katika ukamilifu Bwana. Na Bwana, hakuna kitu kinachoweza kusimama mbele yake. Tunakushukuru kwa ajili ya hilo Bwana Yesu. Tunakupenda kwa moyo wetu wote. Hatujui jinsi ya kulisema vya kutosha, hatujui jinsi ya kulisema kwa njia sahihi, lakini Bwana tunajua kwamba tunakupa wewe sifa, heshima na utukufu. Na asante tena Bwana Yesu kwa kutupa ufunuo huu wa neno hili.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana, ubarikiwe, uwe pamoja na watoto wako sasa, nasi tunalikabidhi kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amina. O Yesu, jina lipitalo majina yote, Mwokozi mzuri, Bwana wa utukufu, Imanueli, Mungu yu pamoja nasi, Mkombozi mbarikiwa, neno lililo hai.
You may be
Mwaweza kuketi asubuhi hii.